Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwendokasi TV pamoja na Bora Media. Kama ambavyo unafahamu, sakata ambalo limeendelea kuzungumzika sana katika mitandao ni sakata la msanii Diamond Platnumz baada ya mama yake Mama Dangote kuweza kujitokeza hadharani na kukanusha kwamba yule baba yake ambaye tulikuwa tukimfahamu Mzee Abduli si baba yake mzazi, na tukafahamishwa kwamba baba yake mzazi ni Mzee Salum Nyange ambaye ni baba yake na Ricardo Momo. Sasa kuna mengi ambayo yameendelea kuibuka katika mitandao. Kuna mzee mwingine aliweza kujitokeza na kusema kwamba yeye ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz, tofauti tena na yule ambaye mama yake alitufahamisha Mzee Salum Nyange ambaye tayari alikwisha kuwa marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sasa kuna mzee ambaye alijitokeza anaitwa Mzee Makame Mrisho ambaye anapatikana katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Na baada ya kuonekana ametrend sana katika mitandao, sisi kama Mwendokasi TV na Bora Media tumefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka kijiji kimoja kinaitwa Masumbwe kilichopo wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga ili kuweza kuja kuzungumza na Mzee Makame Mrisho ili tuweze kujua ukweli na undani wa sakata hili. Kwa nini anasema yeye ni baba yake Diamond? Kuna yapi ambayo yapo nyuma ya pazia? Kwa hiyo ungana na sisi mwanzo mpaka mwisho tuweze kuzungumza naye, tuweze kujua kinagaubaga vipi tena. Kuna mengi ambayo yameendelea kusemekana, lakini tunataka tujue ukweli na undani wake. Mimi naitwa Fatma, nyuma ya kamera amehusika Director MK. Kana sisi. Kama ambavyo tumekujuza, tumekuja kuzungumza na Mzee Makame Mrisho ambaye amesema yeye ndiye mzazi wa Nasibu. Tuko naye hapa ili kuweza kujua undani wa sakata hili uko vipi. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari za leo, ujambo?
Si jambo, habari zetu nzuri za kwako.
Zangu nzuri sana, lakini miguu inaniuma, haina shida.
Pole sana na matatizo, na imani tutakuja tutaizungumzia miguu inakuuma vipi hapo baadaye, lakini kikubwa tunahitaji ujitambulishe, tukufahamu kwa uzuri kabisa, unaitwa nani hivi na hivi.
Mimi ni Makame Mrisho. Tulionana na Bi Sandra ilikuwa Bujumbura, ilikuwa mwaka 1988. Ilikuwa 88. Tulionana, baada ya kuonana tukajuana, baada ya kujuana nikamfuatilia mpaka kwenye anakwenda, mpaka kwenye anakaa, nikapajua kwa mzee Jabe barabara ya 4 namba 41. Tukawasiliana naye mpaka yeye akapata ujauzito, akaenda Kigoma. Akanambia mimi nakwenda Kigoma, akanambia nakwenda Kigoma. Alipokwenda Kigoma nikamfuata Kigoma kwa muda, lakini kwa muda uliokuwa mrefu kidogo. Nikafuatilia pale kwenye alikuwa anakaa, akanambia anaishi Kigoma Posta, teremka chini kidogo kwa mzee Kasim Ramazani Bukuku baba yake. Nikafuatilia, nikahodi karibu, akaniambia ibana Sanura yupo? Akaniambia Sanura ashakwenda Kigoma, ashakwenda Dar es Salaam.
Hapo hapo mzee wangu kidogo nikuulize kitu. Unasema Sanura, huyu Sanura ambaye unamtaja wewe hapa ndiye mzazi Mama Dangote, sababu tunamfahamu kwa jina la Sandra.
Ndio jina lake Sanura.
Kumbe sio Sandra kama ambavyo tunafahamu.
Hilo ni jina la kujipanga tu, lakini jina lake ni Sanura Kasim Ramazani Bukuku. Basi nilipomuuliza hivyo akaniambia kama hayupo, ameshasafiri, ameshaenda Dar es Salaam. Nikasema sawa, pote sawa. Asema wewe umekwenda kwa mgonjwa tabani, yuko na mimba. Akasema inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia atazaa mtoto mwema. Mungu atambariki. Hakuna wasiwasi, msina wasiwasi kama kuwa na mimba ndio ugonjwa. Hapana, kuwa na mimba ni uzima tu. Basi tukapotezana hivyo mimi na yeye. Mimi nikarudia Bujumbura, nikaenda moja kwa moja mpaka Goma, nikahamia Goma.
Lakini sasa tunahitaji tufahamu kwamba una historia ya wewe na Mama Dangote, mlikutana Bujumbura. Kule Bujumbura mlikutana kibiashara, labda ulikuwa unajihusisha na biashara, yeye alikuwa akiishi kule kwa wazazi wake, au ilikuwaje mkakutana kule na ndipo mahusiano yenu yalipoanzia?
Yeye alikuwa sikutaka kujua biashara au kivipi, tulikuwa ni biashara yetu mimi na yeye ilikuwa kimapenzi. Kwa hiyo tulifanya mapenzi tu basi.
Kipindi mnaachana alikuwa na ujauzito? Kwa sababu unasema kwamba mliachana ukaja kumfuatilia ukafahamishwa kwamba ameenda Dar es Salaam akiwa na ujauzito mkubwa. Kipindi mnaachana sasa huko Bujumbura, mliachana akiwa tayari akiwa mjamzito?
Alikuwa mjamzito.
Alikuwa na ujauzito wa umri gani?
Sikujua.
Ila ulikuwa unafahamu tu kwamba ana ujauzito.
Alikuwa ana ujauzito tu, sikuwa nafahamu kama ana miezi mingapi.
Ndio ujauzito wa huyu Nasibu au ni ujauzito wa mtoto mwingine?
Nasibu.
Na baada ya kufika kwao ukafahamishwa kwamba ameondoka ameenda Dar es Salaam, mliwahi kukutana tena baada ya hapo au ilikuwaje?
Hatujakutana mpaka leo.
Hamjawahi kuonana.
Nikauliza, wakaniambia amezaa mtoto. Baada ya kujua amezaa mtoto mwanaume. Basi nikakaa tu katika hali ya kusubiri tu mpaka leo. Ameshakuwa babu mzima. Hatujaonana. Kile nikienda nikifanya hivi nikienda kumtafuta Bujumbura, nikisikia amekuwa Bujumbura, mimi nikienda Bujumbura nakuta ameondoka. Basi tunakuwa tumepishana pishana tu hivyo mpaka hivi leo.
Kwa kile ambacho mzee wetu unatueleza, unasema kwamba mliachana akiwa mjamzito na baada ya pale ukaja kupata taarifa tayari ameshajifungua mtoto mwanaume. Uligunduaje kama huyu mtoto aliyejifungua ndio huyu Nasibu ambaye wewe umejitokeza leo na kusema kwamba ni mtoto wako?
Ndio yeye. Maanake waliniambia jina lake ni Diamond. Kwa jina maarufu walianza kuniambia kwamba jina lake ni Dunia. Anaitwa Dunia. Lakini jina lake huyo Diamond ndo mwenyewe. Ndo mtoto huyo.
Umewahi kukutana na mama baada ya miaka yote hiyo? Unatuambia kwamba haujawahi kukutana na mama, lakini vipi kuhusiana na mtoto wako? Mmewahi labda hata kuwasiliana kwa mawasiliano namna yote ile, au ndo umekuja tu kujitokeza kumtafuta wakati huu ambapo umesikia mama yake amemkana baba ambaye tulikuwa tukimfahamu sisi?
Huyu mama sio kama tulitafuta siku nyingi hatujaonana, na pana ndugu yangu mmoja alitoka Belgiki, Ulaya, na ni binamu yake. Akamwambia bana, hii picha unamjua, unamfahamu huyu? Akamwonyesha picha. Alipomwonyesha picha, akasema huyu mtu namfahamu lakini simjui na njia lake. Akasema hapana, mpaka wewe useme kama namjua au namna gani. Akatokea mizingizingi tu midogo, maana yake alikuwa Kigoma huko kwenye shughuli za
Yaani ni mama alionyeshwa picha yako wewe, akasema wewe hakufahamu.
alionyesha picha. Ananifahamu, lakini jina nimesahau, ni siku miaka mingi sana.
Ni kwamba wewe na mama mmepotezana miaka mingi sana mpaka hata akiona picha yako leo anashindwa kukutambua.
Hata yeye kwanza amenenepa sana hivi, naweza kumuona ni amebadilika sana. Amechange sana sana.
Mzee wetu umejitokeza wakati ambao mama amekanusha kwamba mzee ambaye tulikuwa tukimfahamu Mzee Abduli si baba mzazi wa Nasibu. Wewe ndio umekuja kujitokeza. Kwa nini hukujitokeza mapema kumdai mtoto wako? Umekuja kujitokeza wakati huu ambapo kuna sakata la baba mwingine ambaye tumefahamishwa anaitwa Mzee Salum Nyange kwamba ndo baba yake. Kwa nini hukujitokeza huko mapema?
Sikujitokeza kwa sababu tu ya hali ya hewa tu ilikuwa si mbaya, watu hawatuonani na maisha magumu, ndio tulikosa tulipoteana hivyo.
Yaani hujawahi kutamani kukutana na mtoto wako? Yaani ni baada tu ya kusikia kwamba mama kamkana baba mwingine ndio na wewe ukatamani kumuona, au huko katikati huko nyuma ilikuwaje? Umewahi kufanya jitihada zozote za kumtafuta?
Nimemtafuta siku nyingi sana, hata jitihada nimeshapiga simu hapo Mangombe hapo chini kwa DJ mmoja, DJ akampigia simu na mimi nikasikia, bwana, pana mzee mmoja hapa, mzee Makame yuko hapa Masumbwe na anataka kuonana na wewe mzungumze familia.
Ulifanya jitihada gani labda? Wana namba yake?
Sasa je, mtaonana? Akasema mzee mimi namfahamu.
Yeye Nasibu anakufahamu wewe?
Nasibu akasema yeye ananifahamu. Namjua Mrisho Makame ndio baba yangu.
Akasema hivyo Diamond kwamba anakujua wewe ndo baba yake.
Yeye mwenyewe akasema anamjua baba yangu. Sasa akasema jina la baba yangu la Mrisho Makame.
Akusema Makame. Mrisho, mama aliniambia ya kwamba baba yangu ni Mrisho Makame. Kwa hiyo nitakuja, ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi nitakuja, kesho nitakuja hapo Masumbwe.
Kuja kukuona wewe.
Atakuja kuniona. Nikasema sawa. Sasa kitu kilipofanya mimi na yeye tusionane. Yeye gari ya matangazo ilipita inatangaza kwamba Diamond anakuja Masumbwe saa 10. Na saa 10 hiyo itakuwa ni fujo nyingi sana, palikuwa vumbi nyingi, kwa mwezi ngapi sijui, kwa fujo nyingi sana. Nikasema mimi si huko siwezi kuja, ndio tatizo hilo. Nikataa mimi kwenda kule kwenye uwanja wa mpira hapa Masumbwe. Alikuja helikopta, nilikuwa nimemtafuta kwa siku nyingi sana, lakini nilikuwa najua kwa hiyo usiku nitampata. Na siku moja niko pa dukani, aliwahi kunipigia simu.
Ndio. Yeye Diamond mwenyewe.
Yeye mwenyewe Diamond alinipigia simu kwa ushahidi yeye mwenyewe mpaka kumuuliza. Alikuwa amevaa kilemba. Aliponipigia nikamtizama, kaona
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.